Kuna mahali ambapo ukijenga nyumba ya bati unaenda, ukienda na gari ufiki, ukifika na gari kwenye hicho kijiji, ukirudi wewe ni maiti, umekufa au umekuwa kichaa. Kuna maeneo mengine Tanzania hii hii kuna majumba ya kufa mtu, kuna magari ya dunia na mengine yamepaki yanakaaga hapo hapo nyumbani. Watu wanaruka na ndege, wakifika nyumbani wanaenda kuchukua magari, yanakaa hapo tu, yanapashwa tu kama kiporo, yako hapo. Ni kitu, that is normal life. Minyumba ya tiles, mijumba ya thamani, mijumba yenye maana imekaa. Tuulize sisi tunaijua jiografia ya Tanzania. Punga mkono wako pamoja nami. Sasa nisiseme, maana nikisema, lakini hata hawa ambao wakati mwingine wanaonekana kuwa the very blessed person. Watu wengine wanaonekana kubarikiwa, lakini ukirudi siri yao ipo kwenye madhabahu. Kuna namna ambavyo kuna connection kubwa kati ya sadaka na maono. Punga mkono wako pamoja nami, alafu mpigie Bwana makofi yanayoeleweka ya shangwe. Sasa mpaka leo ni shida kweli, ni tatizo la kutosha kabisa katikati ya mawazo ya watu. Kule ambako wamisionari walipita the first, kule walikopita kuna divine provision. Yaani watu wake uelewa wao ni wa tofauti, nguvu yao ni ya tofauti, uwezo wao wa kufikiri ni wa tofauti. Yaani usifikiri kwamba haya ninayokuambia ni mambo ambayo unahitaji kusoma na degree 20. Ni elimu ya Tanzania ya kujua kusoma na kuandika. Hii utaelewa kile ambacho nazungumza, ya kwamba kuna divine provision, yupo wa kuliondoa jiwe. Sasa huu tofauti uliopo kati ya hapa na pengine, huu tofauti haukutengenezwa na siasa, huu tofauti umetengenezwa na Jehova mwenyewe. Washindi wangempigia Bwana vigelegele vya shangwe. Kwa nini? Madhabahu ya Mungu ilipita hapo. Mahali ambapo madhabahu imepita haiachi, haiachi hata siku moja, haiachi. Kuna divine provision kabisa. Yaani ni kitu cha tofauti ambacho huwezi kuzungumzia na huwezi, sina lugha, maelezo yaliyo sahihi ya kuzungumza ukaelewa kile ambacho naongea hapa. Lakini kuna divine provision ya wazi kabisa. Ni namna gani jiwe liliondoka? Liliondoka. Wanawake wanafika wanakuta jiwe limeondolewa. Uwezo wao wa kufikiri ulipofika mwisho ulikutana na Mungu. Ibrahimu anafika akakuta mwanakondoo dume amenaswa na pembe zake zimenaswa uko kwenye kichaka. Alipoinua macho akaangalia. Hebu punga mkono wako pamoja nami, mabibi na mabwana. Mungu wa rehema aliyekuleta katika ibada hii, ninakutakia baraka za Bwana. Acha ukaone kondoo dume ambaye mwanzoni haukumuona katika maisha yako. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia tena Jehova vigelegele vya shangwe. Tunaenda kutoa sadaka. Tunaenda kutoa sadaka ya fungu la 10 leo. Mimi sijui namna ambavyo umejiandaa, sijui namna ambavyo wewe mwenyewe umejipanga, lakini nataka nikuambie kama Mungu anaweza kutenda kwa Ibrahim, akamuonyesha kondoo dume lililonasa pembe zake kwenye kichaka, fursa ambayo hakuna mtu aliyefikiri wala aliyeiona wala alipokwenda hakuweza wakati anatoa sadaka, divine provision, ghafla akaona kondoo dume. Mimi katika maisha yangu nimeona kondoo dume mara kadhaa. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Labda nitoe testimony tu. Tatoa ushuhuda. Kwanza ufahamu, wewe unaniambia kazini kwako una matatizo. Hauna matatizo kuliko kazi zako kanisani. Mimi ni mchungaji hapa kanisani, nikikwambia simama hapo, pana shughuli yake. Pana shughuli kweli. Nikiona wachungaji waliostaafu kama mchungaji pale, ninashangaa, nasema Mungu univushe na unifikishe. Hivi umewahi kufikiri juu ya kanisa? Umewahi kufikiri kanisani kwamba kazi za kanisani ni rahisi? Si rahisi hata kidogo. Kanisa lina yani mkusanyiko huu ni mkusanyiko wa vitu vingi na wote wanakuja kanisani. Actually washarika wanaweza wakakaa saa zote wakiangalia maendeleo. Saa zote ni maendeleo wanaweza kufikiri. Lakini kanisa ni zaidi ya hayo ambayo mnafikiri. Ukiwa mchungaji hapa kwenye hii madhabahu, Ujue ya kwamba kuna watu wanatoka nyumbani ni vipofu, wanapapasa kanisa liko wapi? Naomba mnishike mkono mnionyeshe kanisa la Kijitonyama. Na akija anataka kufika kwenye hiyo madhabahu, na mwenye dhamana na madhabahu na anayesimama hapo ni mchungaji. Watu wanakuja kwa ajili ya jambo hilo. Waliofiwa wanatoka mochwari, amefungia maiti, anakuja na kilio kikavu kutoka mochwari hapa madhabahuni. Aliyepimwa akajikuta ana HIV hapa madhabahuni. Aliyetoka kuzika mtoto wake wa pekee makaburini hapa madhabahuni. Wote wanakuja kanisani. Na ndio maana mwanzoni nilikuwa sijuagi mtu akiniambia mchungaji akikunyoshea kidole hutapona. Nilikuwa sijuagi. Lakini baada ya kuwa mchungaji nimefahamu. Na hata mimi mwenyewe naogopa wachungaji. Ni mchungaji, ninaogopa wachungaji pia. Kwa nini huyo mtu anayeitwa mchungaji ndiye anayeresist mambo yote? Yaani yote yanakuja. Waliotoka India kwenye upasuaji na vidonda vibichi wanakuja hapa madhabahuni kupiga magoti, kutoa shukrani. Wana vidonda. Leo nilimuombea, pokea shukrani ya mtoto ambaye hakunyonya. Mama yake amezaliwa, baada ya muda mfupi mama amefariki, amebaki mtoto hamjui mama yake, naye kaletwa kwenye madhabahu. Wengine wametoka na majeraha wanakuja kanisani. Waliotoka kwenye operation, wenye mafibroid, wenye uvimbe, wenye vidonda, wanaovuja usaha, kila mtu, na ndio kusanyiko hili lote, na wanamkusanyikia mchungaji. Na mchungaji asimame hapo kuwahudumia. Kanisa linabeba vitu. Leo ninazungumza juu ya watu wasioona wanaotafuta kanisa. Mmeona mchungaji ambaye ana shida ya macho na yeye kaletwa, anasaidiwa mpaka apande, anakuja kanisani. Kanisani. Na mchungaji Kimaro ndio mchungaji hapo. Sasa usifikiri kwamba ukiwa hapo unaweza ukafanya kulingana na jinsi ambavyo unawaza. Ni divine provision inayohitajika, na Mungu wangu aniwezeshe. Ungempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya.